Naam, Zeleboy ama ZELENSKY anaomba msaada Afrika baada ya kuwa mambo yamemchachia au mambo hayaendi kama ambavyo alikuwa amepanga. Miaka mitatu sasa ya vita, lakini bado ameshindwa. Na sasa Marekani pale baada ya Donald Trump kuingia, matokeo yake ni kuwa vita hivi vinaenda kuelekea mwishoni. Kwa hiyo ibidi sasa Volodymyr ZELENSKY aombe msaada kwa Afrika. Na msaada wenyewe ameomba msaada wa namna gani? Alikuwa anataka kuongea na Umoja wa Afrika. Na kuongea na Umoja wa Afrika kwa njia ya simu, maana unajua yeye amekuwa akifanya hivyo, na ndio maana hata unayoiona hapa alikuwa yuko anaongea kwa njia ya video call. Kwa hiyo akataka hiyo na yenyewe pia afanye kwa viongozi wa Afrika. Lakini unajua kuna huyu mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika anaitwa Moussa Faki Mahamat, ambaye huyu ni kutokea Chad. Moussa Faki Mahamat ambaye yeye huyu bwana amekuwepo nafikiri tangu mwaka 2017 amekuwa ni mwenyekiti, lakini hapa karibuni tu atakuwa replaced na rais wa Angola Joao Lourenco. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini huyu alikuwa amekubali, ila viongozi wa Afrika ni wamemuignore Volodymyr ZELENSKY kwa sababu kumbuka, kwanza kuna kitu special sana kuhusiana na huyu Moussa Faki Mahamat, ambapo mnakumbuka yeye ndiye aliyeiambia Israeli iwe muangalizi wa bara la Afrika. Imagine Israeli ambayo ina square kilomita za mraba hata 24,000 hazifiki, ni kama 20,000 21 hivi. Imagine hii Afrika yote square kilomita za mraba kwa ukubwa ni kilomita au square kilomita za mraba milioni 30, lakini wanataka Israeli awe ni mwangalizi wa Afrika. Na tunakumbuka wakati ule Afrika Kusini wao walipoingia hapo wakasema hebu tunataka Israeli watoke nje. Yaani Waisraeli yani wawe waangalizi wa bara la Afrika. Ni sisi, okay, ni nani anayewaangalia wao kule? Ndio maana Afrika Kusini waliwatoa Israeli wakaambia ondokeni, kwa sababu kama mnavyojua kuwa Afrika Kusini imekuwa siku zote ikisapoti wa Palestina, kwa sababu wanasema wanayoyapitia madhira wanayoyapitia wa Palestina na wao Afrika Kusini wamepitia hayo ya kunyang'anywa ardhi na makaburi. Okay, tuachane na hilo. Lakini sasa ni kuwa viongozi hawa wa Afrika wamekataa. Kwanza, sababu ya kwanza nataka nikuonyeshe, angalia hii clip hapa uone namna ambavyo viongozi wa Afrika walienda Ukraine kutaka kuongea na ZELENSKY wakati wa mgogoro umetokea kati ya Urusi na Ukraine. Lakini ZELENSKY, angalia mapokezi anayowapokea nayo. Yaani okay, sawa amekuja, okay, haya ongeeni alafu mwende. Alafu sasa angalia hii clip hapa, huku wakati wameenda Urusi, angalia the way Putin alivyowapokea. Putin akawa ni kama ni rafiki zaidi kuliko Volodymyr ZELENSKY, yeye aliwasikiliza. Na baadaye yakatoka maneno ambayo alikuja kuongea mtu mmoja anaitwa nani yule, ambaye ni hawa hawa wa serikali ya Ukraine, wakaja wakasema viongozi wa Afrika walikuja Ukraine na wameenda Urusi kuomba chakula. Imagine kwetu huku wa Afrika mtu akikwambia kuwa umekuja kwangu kwa sababu ulikuwa unataka chakula. Hatusimangiwi chakula wa Afrika. Yaani haiko hivyo. Lakini ZELENSKY huyu sasa na vijana wake wakaongea wakasema hawa walifuata chakula. Yaani watu wameenda kuwaambia. Yaani imagine, yani Afrika Kusini ilikuwepo, Zambia iko pale, walikuwepo na Kenya na watu gani sijui. Na wao wameenda pale eti wanasema kuwa walifuata chakula. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo sasa yakawa yamesababisha pia viongozi wa Afrika wasiweze kuongea na Volodymyr ZELENSKY. Lakini kuna kitu kingine zaidi pia. Mnakumbuka wakati vita vya Urusi na Ukraine vinaanza, mtakumbuka vizuri sana walisema kupigwe kura. Na nchi nyingi za Kiafrika hazikupiga kura. Zenyewe zilikuwa ziko neutral tu. Ni nchi chache ambazo zilipiga kura kukosoa kile ambacho Vladimir Putin anakifanya pale Urusi. Kwa hiyo manake hilo na lenyewe likawa liko namna hiyo. Ukiachilia mbali hilo, maana kwenye hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine na suni tu vinaenda kuisha, na atakayeibuka hapo bado ni Vladimir Putin kwa sababu ya Misimamo ya Donald Trump, hata isingekuwa ni misimamo ya Donald Trump, mfano Marekani angeingia Harris Kamala ambaye alikuwa anagombea na Donald Trump, bado ushindi ungekuwa ni kwa Vladimir Putin. Na ndio maana unaona Putin na Trump wanaenda kuonana huku hizi nchi za Kiarabu, nafikiri ni Saudi Arabia kule. Na ZELENSKY amesema sitambui mazungumzo yoyote ya amani ambayo yameniweka mimi nje, kwa sababu ZELENSKY hawajamuita kule. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ZELENSKY ndio hivyo akataka kuongea huku na viongozi hao Afrika, kwa sababu imekuwa ni kawaida. Hata kombe la dunia hili lililopita lililochezewa Uarabuni, mnakumbuka ilikuwa ni Qatar. Mnakumbuka tena Volodymyr ZELENSKY akamuomba rais wa maandalizi ya yale mchezo, akamuomba aweze kuhutubia wakati wa fainali za kombe la dunia, lakini wakamwambia hapana, huu ni mpira brother, uweze ukaleta mambo ya vita hapa wakati huu ni mpira na hii ni burudani. Na pia wakawa wamemkatalia vile vile. Sasa akataka kuongea na Waafrika kwa sababu mojawapo pia tunakumbuka the way ambavyo Wagner walipokuwa hapa Mali na vile wanavyo wa train hasa kwenye ukanda wa Sahel, wa train wale wanajeshi kupambana na makundi ya kigaidi ambayo yana destabilize amani ya mataifa yao. Na tunakumbuka kuna kundi fulani ambalo liko pale Mali inaitwa Tuareg, ambalo kundi hili ni kundi lilihama kutoka Libya likaja moja kwa moja mpaka Mali baada tu ya kuuawa Colonel Muammar Gaddafi, kwa sababu Libya iligeuka kuwa ni kiwanda cha kutengeneza magaidi, geuka kuwa ni jiko la kupika majambazi, ambao sasa walihama wakaenda mpaka Mali na wakataka kujitenga wawe na utawala wao. Serikali ya Mali imeendelea kupambana nao, lakini sasa hawa Tuareg group walikuwa wako trained na aliyewa train ni askari kutoka Ukraine. Na tunakumbuka wakati ule waliweza kuua Wagner wengi, sio tu Wagner lakini waliua na askari pia wa Mali pia. Alafu ikaonekana kabisa, hata picha ikaonekana kuwa Ukraine ndio wanaowatrain wale. Na Ukraine unajua walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kile kinachoendelea kule. Kwao wakaamua sasa huku kuja Afrika kuwaumiza washirika wa Urusi, ambapo washirika wa Urusi ni hawa miamba watatu wa Saheli ambao ni Burkina Faso, Mali na Niger au Niger. Kwa hiyo akaamua kufanya hivyo. Sasa imagine mtu ametoka kule anakuja kuua askari ndani ya ardhi ya Mali. Mali wakakata uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine, baadaye ikafuata Niger, baadaye ikafuata Burkina Faso. Hili na lenyewe linakuwa ni sababu mojawapo ya viongozi wa Afrika kumignore Volodymyr ZELENSKY. Ni nini sasa anachokitafuta tena sasa hivi wakati anaona aliona Waafrika ni kama anawadharau hivi Waafrika, yani anawachukulia tu okay sawa. Na tumeona wakati huu wa vita ndipo ambapo Volodymyr ZELENSKY amefungua ubalozi katika mataifa ya Afrika kama mataifa 7 hivi. Sasa swali linakuja, kabla ya vita Volodymyr ZELENSKY alikuwa wapi? Kwa nini hakufungua huu ubalozi kabla ya? Lakini Volodymyr ZELENSKY anakuja kufungua ubalozi baada ya vita. Ni kwa sababu anataka washirika na ameona Vladimir Putin ana washirika. Kwa hiyo kwa sababu ya kutaka washirika ndio maana sasa akaja kufungua ubalozi huku. Kwa hiyo viongozi hawa wa Afrika imekataa kwa sababu nafikiri alikuwa anataka sasa kuomba msaada wa asaidiwe na ni vipi yani iweje. Lakini usisahau ndo huyu huyu alitutukana akatuambia kuwa viongozi wetu wa Afrika wameenda kule kuomba chakula, viongozi wetu kule wameenda ili wakaombe chakula. Hebu imagine, yani mtu anakusimangia chakula. Manake haya viongozi walipokuwa wameenda kujaribu kusuluhisha kuwa pande hizi zote mbili ziweze kukaa pamoja waweze kumaliza vita, au yeye anasema wamekuja kuomba chakula. Lakini sasa pia na viongozi wetu wa Afrika wanaachaga migogoro inayoendelea huku kwetu Afrika, wanaenda kutatua migogoro iliyoko huko Ulaya. Hapa na penyewe pana shida na penyewe na hapa pana shida pia. Na angalia mgogoro unaoendelea hapa Kongo. Ndugu Wetu Wakongomani wanakufa, wanapitia hali ngumu, lakini ndio hao wakuta viongozi wamebebana hapa, wameenda huko. Ndio maana mwisho wa siku tatu tunatukana, tumefuata chakula. Kweli si tulifuata chakula kweli kwa ZELENSKY? Hatuna chakula Afrika mpaka tuende tukafuate chakula, kuomba chakula. Na viongozi hao walikuwa wameenda waongee na ZELENSKY, walitoka hapo wakaenda na Urusi pia, lakini Urusi aliwakaribisha vizuri sana Vladimir Putin na hakuwaambia mmefuata chakula, ila yeye Putin alisema, jamani, mimi tuna chakula kingi hapa tumezalisha, tunaomba tuwape maeneo ambayo nyinyi mnaona kuna njaa, basi mtapeleka. Kwa nchi saba zikawa zimenufaika na chakula kutoka Urusi, lakini sio viongozi walienda kuomba chakula, hapana, ni upendo wa Vladimir Putin ambapo alisema sasa nawapa hiki chakula muende nacho. Kwa hiyo huyo ndio Volodymyr ZELENSKY ambaye alitaka kuongea, na tayari huyu bwana Moussa Faki Mahamat alikuwa yuko tayari kabisa kumpa ili aweze kuongea, lakini viongozi wa Afrika wamemuignore Volodymyr ZELENSKY. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru, asante kuendelea kutufuatilia hapa.